Came from heavens to earth to show us the way from the earth to the cross. My debts to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Jesus, you came from heavens to earth to show us the way from the earth to the cross. My debts to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Oh Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Oh Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Oh Lord, I love to sing your praise. Lord, I love to sing your. Oh Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, the other God, they are the ones of men, and you are the Most High God. There is none like you,
Thank you for the great door that awaits. Thank you for the great awakening. Thank you for the might and great things that you are about to do, oh Lord. We glorify your name. We magnify your name. I thank you, Lord God Almighty, for the great things that await this year. Thank you for the great blessings that await us. Oh, my Alasaka Bagaba. Yakoposa Yalatinaka. Thank you for the great victory that awaits each one of us. Thank you for the great and effectual open doors of God. We give you all the glory. We give you honor. We give you praise. Amadeka pahika polia kayada. I decree and I declare they shall continually be open day and night. None will be shut in the name of Jesus. For the Gentile to bring wealth, for the wealth of nations to come to us in the name of Jesus Christ. Amataka pakatalala, yokopotia makadigaba, yokopodia taya. I decree and declare this day shall be accepted day, acceptable day of the Lord. In the name of Jesus, this must be acceptable man. This year be accepted year of the Lord's favor. In the mighty name of Jesus, we shall walk through open doors. I command every door that is open to open up today. In the name of Jesus, we catch, we grasp it. Every blessing belongs to us. None will be diverted. None will be diverted. None will be withheld from us today. In the name of Jesus Christ, whatever door need to open, I command to see open. In the name of Jesus Christ. Whatever old married men and women, whatever power that stands to intervene, whatever has in us previous years, I dominate its operation right now. We bring it up right now. In the name of Jesus, I declare and clear a new season of rising, a new season of elevation. We break every barrier, we destroy every opposition. It cannot stand another day. In the mighty name of Jesus Christ, we give you glory, Lord. We give you honor, mighty God. We give you praise, mighty God. Doors for nation open up. In the name of Jesus, doors of abundance open up. In the mighty name of Jesus. We command gates of ancient be lifted, be lifted, be lifted for the King of Glory to enter. In the name of Jesus, we thank you, we give you honor, we give you praise, Lord. I pray every one of us shall be made times better this year, Lord. Every part shall become many times better. In the name of Jesus, wisdom of God, empowerment of God, in the mighty name of Jesus, I declare the child becomes better. I decree and I declare, none among us shall be feeble, none among us shall be weak. The wicked shall be a child killer. The wicked shall be a king and a priest. The wicked shall be like David. In the mighty name of Jesus Christ. Amakadabalosia koloponiaya. Yokopatita tosakapa. Yokopialitaya. I give you praise, Lord. I give you honor. And you shall doors open in Jesus' mighty name. I thank you for every service. I thank you for focus. Thank you, Lord, for Lanchawa. Thank you for Morning Glory. I thank you for Cassius. I thank you, Lord, for Sunday Sun. Every one of it, God, shall be great. I declare the least shall be 1,000. The least shall be 1,000. In the mighty name of Jesus. We worship you, Lord. We give you glory. We give you honor. I pray this day shall bring joy and gladness to each one of us, to everybody, the anointing of my voice. None shall be disappointed. None shall be offended. In the name of Jesus, our expectation won't be cut off. In the name of Jesus, I thank you, Lord. We give you honor. We praise you. You are faithful. You are mighty. You are great. You never change. No one can do the things you do. Oh, we worship you, Lord. Thank you, mighty God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Lamb of God. Oh, we love you. Oh, we love you, Lord. Oh, we love you.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Pazuri.
Hallelujah.
Amen. And God is able. 1, 2, 3.
And God to make
is able all grace abound towards me, I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
that
Amen. Tupigie Bwana makofi kwa ajili. Nataka tuheshimu neema juu ya wazazi wetu Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Shukrani kwa Bwana kwa kutupa wazazi wa baraka jinsi hiyo, ni kibali cha ajabu. Amen.
Amen.
Na kwa wao ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, uko mahali pasawa, Bwana akubariki sana. Naomba uweke makofi yako mazuri kwa ajili ya jirani yako. Amen. Ni shujaa anaenda mbali na hutazuilika. Amen. Nasema wewe ni shujaa, endelea kushinda, utaenda mbali mwaka huu.
Amen.
Bwana atakuingiza mahali wengine hawezi wakaingia ama wanang'ang'ana kuingia.
Amen.
Amen. Asante kwaya, Bwana wabariki. Wapigie kwaya makofi mazuri, ni wanakwaya wa kimataifa. Haleluya. Alafu angalie mahali pazuri uketi, ukae kama kondoo ambaye na mchungaji, na Bwana atakubariki. Tuketi vizuri, tuketi vizuri. Hapa ni nyumbani, hakuna kitu tunakaa hatutakaa kama wageni. With nothing to fear. So 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Wakorintho wa kwanza 9:24, andiko ambao tulianza jana na sikuweza kuifikia. Andiko inasema, "Know ye not that they which run in a race run all, but one receives a prize? So run that you may obtain." Verse 25, "And every man that strives for mastery is temperate in all things. Now they do each to obtain a corruptible crown, but we incorruptible." Verse 26, "Therefore so run, not as uncertainly, so fight I, not as one that beats the air." Verse 27, "But I keep under my body and bring it unto subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be cast away. Napenda tusome Hebrews chapter 12 verse 1. Wherefore, seeing we also are encompassed about with so great cloud of witness, let's lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run the race with patience that is set before us. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Striving for mastery, striving for mastery ndio ujumbe wetu. Na tukasema kwamba tunahitaji chochote Bwana, Wakolosai 3:23, kwamba chochote utapata kufanya, maandiko inasema ufanye kwa moyo wako wote, kana kwamba unafanyia Mungu na si mwanadamu, kana kwamba unamfanyia Kristo, ukijua yeye mwenyewe ndiye atatulipa. Na kwa hivyo ningependa niongee kidogo ama niongee mambo kadhaa kuhusu kile ambacho unafanya. Kunahitajika tuwe na ubora ama roho ya ubora, the spirit of excellence. Na ili tuwe na roho ya ubora ni jambo ambalo kitu ya kwanza mtu afahamu na aanze kufanya, kwamba kile ambacho Bwana amekuitia ufanye. In fact, maandiko inasema kwamba ufanye kwa bidii yako yote. Na kwa hivyo ni makosa makubwa kuona mtu amebidika kufanya kitu kwa bidii na anaifanya ikiwa na makosa makosa.
Lakini ukifanya kwa bidii kubwa na huo unafanya ukiwa perfect, huo unapokea matokeo ambayo ni mazuri. Amen. Maandiko inasema, inaanza kutuelezea na kutupea mfano ikisema wale ambao hukimbia ni wengi hukimbia, lakini mmoja ambaye hupata thawabu. Inaanza kusema kwamba je, hamjui ya kuwa wale ambao washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, wote hushindana na wote hukimbia, na huwa hawakimbii kwa unyonge unyonge, huwa wanakimbia for a purpose. Huwa wanakimbia wakilenga kupokea kitu fulani, na kwa hivyo kile ambacho wanakimbilia wapate, huwa wanabidika sana, kwa sababu kila mtu ana target fulani. Na kuombea huu mwaka hautakimbia mbio aimlessly, utakimbia ukiwa na matarajio fulani na utayapokea kutoka kwa Bwana.
Amen.
Hautakuja morning glory aimlessly, hautakuja ibada tu kuja, utakuja ukiwa na kusudio, unamwambia Bwana naenda, lakini hii ndio jambo ambalo napeleka kwa madhabahu yako, hii ndio jambo ambalo imekuwa kwa moyo wangu, nahitaji uitatue. Kwa hivyo tunaambiwa hawafanyi tu for the sake, wanakimbia wakiwa kuna lengo ambao wanalenga. Na kwa hivyo maandiko inasema hata hivyo ni mmoja hushinda. Na inaendelea kutuelezea mambo kadhaa, inasema kwamba Wakorintho anatuambia kwamba hawakimbii tu, kuna ile sheria ambazo wanafuata, wanakimbia sawasawa na sheria ambazo zimewekwa. Kuna bidii na kukimbia kulingana na sheria. Na anaendelea kusema kwamba next, anaendelea kusema wanashindania ile thawabu ambayo ni ya temporal, ni ya muda kidogo ama ni ya kuharibika. Wanabidika sana ili wapokee mambo ambayo hayana udhamana mkubwa. Na anasema kile ambacho sisi tunapigania ni cha uzima, ni uzima wa milele, ni jambo ambalo ni eternal, ni ya milele. Na kwa hivyo kama wale ambao wanakimbilia kitu ambayo ina dhamana kubwa wanabidika zaidi, ina maana kuwa sisi tubidike zaidi. Haleluya. Kwa maana kile ambacho tunapata ni kitu ambacho kina umilele ndani yake.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko yanaendelea kusema basi kuna kitu anasema hapa, anasema kuna discipline wanakuwa nayo.
Amen.
They are temperate ama wana kiasi. Acha nitumie Kiswahili ambayo wana kiasi. They take themselves. Hawaenendi kulingana na vile wanataka. Kuna discipline ambao wanajitrain. Kuna mambo mengine wanajidhibiti ili aweze kupokea ile. Sasa nielezee zaidi. Kuna jinsi aweze akakula. Hautaona mkimbiaji ambaye anakimbia. Okay, sasa nione, sijui sasa niseme, lakini naamini wale ambao ukimbia wengi hapa Kenya wanatoka. Hautaona mmoja ako na ile public opinion ya kufunga na kamba. Kuna discipline ambayo atajiweka ili akuwe mwepesi aweze kufikia ile safari. Si kwamba hataki kula, ni kujiwekea discipline kwamba natamani, lakini kwa ile assignment ambayo iko mbele yangu siwezi nikabeba uzito fulani. Kuna mambo ambayo naweka kando. Na Waibrania anatuambia hivi kwamba kuna mbio ambazo ziko mbele yetu, na kwa hivyo kuna discipline ambayo tunafaa tujiweke, kuna mambo ambayo tunafaa tuweke kando ili tuweze kushinda hii safari. Kuna vita, kuna mambo mengine ambayo yanafunga watu, inakuwa ni kama minyororo. Anasema tutahitaji tuyaweke kando ili tuweze kukimbia hii mbio na tushinde. Kuna mambo mengine yatatokea, inarushiwa watu wapendwa, ili to ensnare them. Mengine ni kukwazika, mengine ni mahangaiko ya maisha, mengine ni vita kutoka upande huu na upande huu. Lakini wewe maandiko nasema mtu wa guard your heart, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana out of it issues of life comes out ama flows. Na kwa hivyo mambo mengine ambayo inaletea watu uzito, wakati unaomba Bwana anakupea nguvu ya kuyashinda. Huu ni wakati wa moyo wako. Huu una recite a poem, iwe ni kama you are as a type of a ready writer, uwe unaimba melody, si kwa sababu Environment ama kila kitu inaashiria ufanye hivyo, lakini you create it yourself. Kwa maana a merry heart is like a bottle of medicine. Hallelujah. Na kwa hivyo inasema kuna mambo mengine ambayo yanakuwa ni kama uzito, yanatokea all over, yako kila mahali. Unasikia news, unaangalia zingine zinakuvunja moyo, unaona mambo hata ya kuhusu yanakukasi, hiyo ni normal. Kuna mambo mengine utaona uovu tu kwingine ukasirike, lakini maandiko yanatuambia kwamba wale ambao kimbia mbio huwa wako na they are temperate, wako na kiasi, wanajidhibiti. Kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea kuwakwamisha. Nakumbuka hizo siku wanafunzi wanakimbia, lakini tunashindana mashule shule. Yule ambaye anakimbia kama ni zonal level, akipitia upande wa kwenu, you try to discourage, sababu unataka wa kwenu ashinde. Wakati mwingine atarushiwa maneno, lakini hata akirushiwa maneno angalii nini, anaendelea na safari. Siku moja nilikuwa naangalia mbio fulani, sijui ni wapi, na nikaona huyu mkimbiaji amekimbia, sababu alianza kuhesabu ilikuwa ni masafa marefu, na wakati anaendelea kukimbia, yule ambaye alikuwa ameongoza zaidi akaanza kupita watu. Raundi ya kwanza alikuwa katikati mbali sana hataonekana, lakini alikuwa na time nzuri. Wakati anakimbia step by step anaacha mmoja, raundi nyingine anafikia mwingine, within a short time, less than round 5 akawa ndio number 2. Na so I was watching closely. Yule ambaye alikuwa ameongoza tangu safari ianze, wakati aliona anapitwa, alimwekea mguu, na hiyo ikanikwaza sana, ikanikwaza sana. Alipowekewa mguu karibu anguke, lakini Mungu akamsaidia. Kile ambacho kilitendeka, hakumkimbiza waanze vita, aliendelea na mbio. Na kuambia kwa hii safari kuna mambo ambayo utakutana nayo, lakini hebu ni ya kuondoa kwa ligi. Kama angefanya hivyo, kile ambacho angepigania angepata. Nakwambia kwa hii mbio ambayo tunakimbia, kuna mambo ambayo utakutana nayo ya kukuslow down. Kuna mengine ambayo utakutana nayo ambayo ni ya kukupunguza mwendo, lakini kuwa focused. Huu mwaka kuwa focused kwa kile Bwana amekuwekea. Kuwa focused kwa hiyo kazi, kuwa focused kwa hiyo biashara. Hallelujah. Na ustrive hapo, ubidiike to master. Nilisema ni wapendwa wanafanyanga mambo yao inakuwa ni kama wamefanya tu wapite. Lakini sasa niwaelezee jambo moja. Ulimwengu mahali umefika sasa hivi, kila kitu ni perfection. Hakuna room ambayo ni ya kitu ambayo iko perfect. Na kwa hivyo hata kile chochote unafanya, hakikisha umeweka level ya juu zaidi. Kama uko biashara, hakikisha you offer the best. Amen. Sababu hakuna room for mediocrity. Na maandiko inatuambia inaendelea kutuambia master. Ukisikia hiyo mastery, hata nielezee kwa lugha ambayo inaeleweka, is to master. Wakati ukienda shule kama unasoma masters, utaambiwa you are mastering, you are mastering. Ile hiyo kitu umejua. Na so you can't master what you don't know. Ni kitu ambacho unajua, unaimaster ama unaijua zaidi, na kwa hata ukiangushwa uhitaji ku confirm anywhere. You have that content, you have it. Na kwa hivyo hiyo ndio maandiko, hizo vitu zote na kila kitu kwa mano. Na maandiko inatushawishi ikituambia wale ambao they strive ama wanapigania to master ama kushinda hizo mbio, anashinda sababu ame master. Ana master ndio to master is to win. In other words, kama kushinda. Na tunaambiwa kuna discipline wanajiwekea. Na kwa hivyo hiyo inakwambia kama utakuwa uta stand out ama kama utakuwa tofauti na wengine. Mastery is a principle that is needed. Excellency is a principle that is needed. Amen. Kama kuna kitu itakutofautisha kama Danieli, the spirit of excellence. Nasema katikati ya wengi, katikati ya 100, 220, huyo mmoja alikuwa tofauti sababu ya roho ya ubora ilikuwa ndani yake. Na mimi naomba Bwana atatusaidia kila mara na chochote utafanya, roho ya ubora itaonekana pale.
Ukianzia jambo utakuwa unaona roho ya ubora na inaanza na kuumbika kwa akili yako na kwa mind yako kwamba kile nahitaji kufanya kiwe na ubora, kitokee vizuri. Na ikiumbika hivyo utakuwa unajitahidi ukiwa unajua kile nafanya lazima kiwe bora, lazima kiwe tofauti na wale wengine. Na ukifanya hivyo utaona na whatever you saw, utaona nayo inaanza kutofautisha katikati ya wengi. Amen. Hallelujah. Kama uko kwa taaluma, strive for mastery. Katikati ya watu wengi kuwa tofauti. Sawa. Kama ni biashara, distinct yourself. Chochote mahali uko, be different. Anza kufanya kile ambacho unafanya ukimakinika zaidi. Amen. Na wakati unamakinika, kile kinafanyika ni kwamba you start mastering. Unaanza kuhakikisha kile ambacho unafanya kitakutofautisha. Maandiko inasema, kasi nisomee verse, kwamba wale ambao inasema Proverbs 22:29, a common verse, kwamba ukiona mtu mwenye bidii kwa biashara yake, huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wa kawaida. Mtu mwenye bidii ni mtu ambaye anamakinika kwa kazi yake, ni mtu ambaye ako na discipline, ni mtu ambaye anajua hii kitu nafanya na nitakuwa na discipline ya kuifanya. Hii kitu nafanya nitafanya kwa bidii. Hakuna mtu ambaye atasimama kwa mfalme akiwa na kitu ambacho akieleweki. Ni wale ambao wako na they are master ndio wanasimamanga mbele ya wafalme. Yaani ndio wanasimama kwa watu wakuu, ndio ambao wanasimama mbele ya watu ambao what they have inaweza ikakubalika. Amen. And how do you master? Number one, ama njia moja ya kumaster ama kuhakikisha whatever you are doing is becoming better day by day ni consistency. Consistency. Ukifanya jambo na ufanye na ufanye. Na si ni consistency with assessment. Ukifanya jambo then you assess. Una assess. Is this the best I could do? Imeniletea matokeo gani? Where can I improve? Amen. Ni makosa makubwa kuwa mtu amefanya error na ina error na inakuwa ni error. Someone can master an error. Lakini Bwana atatusaidia kwamba chochote unafanya utakuwa you strive. Kuna nafasi ya kustrive, kujibidiisha, kujitahidi. Si sababu inakuwa rahisi. Si sababu kama ingekuwa rahisi kila mmoja angepiga mbio na ashinde. Kama ingekuwa rahisi kila mmoja angefikia the highest rank ama level ya kila anafanya. Lakini kuna mahali pa kujitahidi. Ukijitahidi na Roho wa Bwana ako juu yako, atakutofautisha katikati ya wengi. Amen. Kwa hivyo hiyo naongea nikisema mahali popote na ile level huko, bidika na ujitahidi zaidi kuhakikisha chochote unafanya. Uhitaji kama ni kazi unafanya the best you can. Usiwe unafanya kazi na mwingine bado anaweza kuja itoe makosa. Kama iko hivyo then bado una strive ndio at the end of it all hakuna mtu aweza itoa makosa. Amen. Chochote ambacho unafanya, strive for mastery, strive for excellence, sababu hiyo roho ya ubora ndio itatutofautisha katikati ya wengi. Hata huu mwaka wa 2026, roho ya ubora itakutofautisha katikati ya watu wengi na mambo mengi. Amen. Na naambiwa huyu mtu ambaye ni mwenye bidii kwa kazi yake hatasimama mbele ya watu ambao ni wa kawaida, atasimama mbele ya wafalme. Kwa njia nyingine, atatembea kwa milango mikubwa ambayo imefunguka. Kwa njia nyingine, acha ni tafsiri vizuri. Huyu mtu mwenye bidii kwa kazi yake ambaye ana strive for mastery, acha tumuite Danieli, atafanyika wa kuinuliwa zaidi na mfalme, sababu atasimama mbele ya mfalme na atakuwa tofauti na wale magavana wengine, na kwa hivyo atawekwa juu zaidi ya wengine. Amen. Kwa hivyo tunaambiwa katikati ya yale ambayo unafanya, as you strive for mastery, na njia nyingine vile tulisoma, as you pray, ni kuomba.
Unaomba Mungu, maandiko nasema wisdom is a principal thing. Ni jambo ambao ni gogo ama ni kigogo kama itatumia hiyo word. Na kama wisdom is a principal thing, maandiko pia inasema he who lacks wisdom in James, let him ask from God. He who gives deliberately to everyone. Kuna Mungu ambaye anapeana wisdom ama hekima kwa watu wote bila ubaguzi, lakini naambiwa ni wale ambao wanaomba kwake. Na kwa hivyo nimekwambia jambo moja utaomba kila wakati mbele za Bwana. Huu mwaka kila siku mwambie Bwana, give me wisdom. Every day, give me wisdom for this day. Give me favor this day. Wakati Sulemani alitokewa na Bwana, alitoa dhabihu na akalala. Mungu akamtokea usiku akamwambia, what can I do for you? Nikwambia ukitumikia Bwana kuna ofa zingine unapata. The same offer Elisha aliambiwa, what can I do for you? Lakini acha nikuonyeshe mambo mawili. Huyu Sulemani alikuwa mfalme. Usione kama alikuwa mjinga. Hakuwa. Alikuwa mwerevu, lakini akamwambia Mungu, nipe wisdom. Kwa hivyo wakati tunamwambia Bwana give me wisdom, haimaanishi hauna wisdom. You need more wisdom day by day. Amen. Kwa hivyo alikuwa na wisdom, na si kwa sababu alikuwa mjinga, lakini alimwambia Bwana, I need wisdom. Elisha naye akasema double portion of your spirit. Kwa hivyo inategemea na level ya mtu, ama inategemea na mahali kile ambacho nitaomba, si kile utaomba. Ile assignment ambayo nimepewa si yenye umepewa. Ya kwako, kila mtu anaomba na ya kwake, si ni kweli? Sababu Elisha kile anahitaji kulingana na ofisi yake ni grace ama ni anointing. Naye huyu mfalme kulingana na ile kitu ana occupy anahitaji grace tofauti. Yule ambao kwa taaluma kile ataomba si kile yule ambaye ako kwa biashara ataomba. Kila mtu ako na segment yake na zote ni nzuri. Na kwa hivyo ile neema utahitaji kwa upande wa kwako ni tofauti ya yule mwingine. Na kwa hivyo kila mtu anakimbia na lane yake na anajitahidi ku perfect. Amen. Hallelujah. Asante Bwana. Naomba tuombe. Baba, asante. Tukuka na uinuliwe, tupe uwezo wa kufanyika bora kwa chochote ambacho tutafanya siku ya leo na mwaka huu wote. Kainua watu na ukawatofautishe katikati ya wengi, na jina lako likatukuke milele. Asante kwa kuwa umetenda, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Tumwabudu Bwana. Leo ni Tuesday, kuna PBG, tutatia PBG zetu 10. Kama unalipa na M-Pesa, paybill 991070, account 2A, Nyali West. Fungu lako la 10 utatayarisha kama unayo. Sisi wote ni watu wa fungu. Amen. Hakuna mtu ambaye atatokea mbele za Bwana Mungu amuone kama mwizi. Sisi wote tutokea tuambiwe well done, good and faithful servant. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, sifa zote ni zako na utukufu. Ewe ni Mungu usiyeshindwa na Mungu mwenyezi. Naomba ukabariki kila mmoja wetu na ukapanue mipaka yetu. Huu mwaka kila mmoja akashuhudie matendo yako makuu. Tukuka na uinuliwe, sadaka zetu kazikubali. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Bwana akubariki. Nilikuwa nasema tuko na PBG leo, tuko na Lanjawa hapa pia leo. Tuzitie nguvu na tutaona baraka za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Hii wiki yote tunaendelea na Morning Glory. Wewe ambao umefika, Bwana akubariki sana. Umefanya jambo la sawa, na discipline ni consistency. Amen. Hallelujah. Discipline huwa inakava mambo mengi. Na kwa hivyo ile discipline sasa tunahitaji ni consistency. Kesho patikana, kesho kutwa tusimame kwa miguu yetu. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, naomba tukitoka ulinzi wako, malaika ambao ulinda nyumba yako leo tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely Goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Asante.